Leo nataka nikuambie moja ya sababu ambayo inafanya watu wengi wasiweze kufanikiwa katika maisha. Na hiyo sababu ni kukaa sehemu ambayo hawatambui thamani yako, sehemu ambayo hawatambui thamani ya kile kitu ambacho kipo ndani mwako. Nilikuwa nikiangalia historia ya baba moja ambaye alikuwa anaongea na kijana wake. Na huyo baba alikuwa kwenye hali ngumu sana ya kiuchumi, lakini huyo baba alikuwa na saa yake, saa ya mkononi ambayo alikuwa amenunua miaka mingi iliyopita. Baba akampa kijana wake ile saa, akamwambia nenda pale kwa ule fundi umuulize kama anaweza kununua hii saa kwa pesa ngapi, fundi wa kutengeneza hizo saa. Huyo kijana alipofika hapo kwa huyo fundi, huyo fundi akamwambia hii saa naweza nikainunua kwa $10. Huyo kijana akarudi kwa baba yake akamwambia fundi anasema hii anaweza kanunua kwa $10. Baba akamwambia vuka barabara hapo sehemu nyingine utaona kuna duka kubwa ambao wanauza pale saa nzuri, uende hapo umuulize kama ataweza kununua kwa pesa ngapi. Huyo kijana alipofika hapo, huyo muuza duka alipoona hiyo saa akamwambia hii saa naweza kununua kwa $10,000. Unaona, sehemu ya kwanza alienda wakamwambia atanunua kwa $10. Sehemu ya pili akamwambia, akaambiwa $10,000. Wow, dola 100,000. Sehemu ya kwanza alisema dola 10. Sehemu ya pili $10,000. Ndio maana nataka nikwambie rafiki yangu kwamba thamani yako inategemea na wapi ulipo. Kuna vitu ambavyo Mungu ameweka ndani mwako, kuna utajiri mkubwa, kuna talent ambayo Mungu amekupa. Na mimi nazoea kusema ya kwamba talent ni utajiri. Ukiweza kukaa sehemu ambayo inakubalika, sehemu ambayo hiyo talent ambayo iko ndani mwako inahitajika, nikwambie hautabaki kama ulivyo. Mara nyingi tunakosa vile ambavyo tunavihitaji sababu tumekaa sehemu ambazo hatuhitajiki. Ndio maana nataka nikwambie rafiki ya kwamba usikubali kukaa na watu ambao hawatambui thamani yako. Yaani ukiona sehemu ambao wanakuona tu mtu wa kawaida, usikubali kukaa na wale watu. Wewe sio mtu wa kawaida. Kile kilicho ndani mwako sio cha kawaida. Jitahidi sana kutafuta sehemu ambayo unahitajika, sababu ukikaa sehemu ambayo unahitajika, bila shaka utakuwa na thamani na kile ambacho unakihitaji utakipata. Kuna wachezaji wengi sana wa football ambao wanajua kucheza, ni wazuri sana, yani wako best kuliko wale ambao wamejulikana, kuliko wale kina Messi, kuliko wale kina Ronaldo, kuliko wanawazidi kwa mbali sana, lakini sababu wamekaa sehemu ambayo yani hakuna kile kilicho ndani mwao hakithamaniki, yani sio business, hakihitajiki sana. Kwa hiyo wanaendelea kulia, wanaendelea kuishi kwenye hali mbaya sababu ya kukaa sehemu ambayo hauna thamani, sehemu ambayo thamani ya kilicho ndani mwako hakitambuliki. Nikupe mfano mwingine. Ukikamata noti ya pesa, pesa tu unazichukua pesa, unaenda kutupa katikati ya manyama, katikati ya kondoo, hapo sehemu unafugia kondoo. Yaani unatupa pesa hapo. Nafikiria kwamba wale kondoo watakanyaga zile pesa, sababu kondoo hawatambui thamani ya pesa. Lakini ukisubutu tu kuenda miongoni mwa watu, ukimpa mtu pesa barabarani, mtu atazipokea kwa heshima na kwa shukrani, sababu anajua thamani ya pesa. Kaa sehemu ambayo thamani yako inatambulika na utaona mafanikio makubwa sana kwenye maisha yako. Mungu akubariki na Mungu akusaidie uweze kufika sehemu ambayo thamani yako inatambulika.
God's time.